Sofia, njoo.
Abe baba.
Njoo. Jambo. Hebu kalete daftari lako la mahesabu tuje tuangalie leo, na nafasi ya kuangalia kazi zako hapa. Kwa sababu sielewelewi taratibu zako za kazi sijui zikoje.
Oh,
Usiniulize chochote na usibaki.
baba mbona hivyo sasa?
Kalete daftari la mahesabu. Nakaa tu hapa mnapewa kazi mnakuwa ovyo ovyo tu. Leta haraka. Mtoto wa kike bwana, ukiamini ovyo. Nafikiria zitafutwa tu kimchezo mchezo. Leta. Lete. Unasema nini? Pumbavu kabisa, kaa hapo. Hebu nipe notebook kwanza. Leta, unaleta mchezo na kazi eh? Hebu ngoja tuangalie hapa nione kitu gani umefanya hapa. Wewe unanitania, habari zako ninazo mimi. Habari zako ninazo Sofia. Ngoja tuone hapa. Umepokea duka lilikuwa na msingi wa milioni 15. Sawa? Sasa ngoja tuone hapa. Opening stock, closing stock hapa. Wiki ya kwanza hapa umefunga hapa milioni 2,500,000. Okay. Wiki ya pili milioni 1,800,000. Hiyo. Ngoja. Sofia, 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 Sofia. Hela zangu ziko wapi? Naongea na wewe, hela zangu ziko wapi? Nimekupa hapa shilingi milioni 15 nimekukabidhi pale. Na mwenzako wote mkasaini pale. Pana shoti hapa ya milioni 1,800,000. Kumbuka bajeti yako unayo. 20,000 ya kula na mambo yako yote kila siku. Ina maana kwa mwezi ni milioni ni 600,000. Si ndio? Niambie hela umpeleka wapi? Sofia, naongea na wewe. Hapa nimeamini tumbo la maskini huzaa maskini. Umenielewa? Tumbo la maskini huzaa maskini. Mamako maskini na wewe kakuzaa maskini. Watu wamepata kwenye neema kwa Mr. Makwega. Makwega wako wengi wakina Makwega, lakini kwa nini mimi na kivumishi Mr. Makwega aka Papa? Lete mambo ya kijinga hapa. Taarifa zako ninazo, una vibenteni. Sio mmoja, sio wawili. Mabodaboda atakusaidia nini wewe? Unawekea mafuta, unawapa hela, unaona sasa matokeo yake. Sitaki kurudi mimi kwenye ufukara. Unataka kunirudisha kwenye ufukara? Milioni 2 umetuma na mamako, mnajenga kweli? Mnataka kumfilisi Makwega? Mtamfilisi Makwega, sio Mr. Makwega. Nimeshatoa elimu hapa, hela ni nini, nidhamu ya fedha. Lakini kumbe wenzangu linaingilia huku linatokea huku. Kwa hiyo nilikuwa nampigia mbuzi gitaa, si ndio eh? Niangalie usilemee chini. Yaani mweusi wewe. Mtu umetoka kule umeparama. Eh? Umejua kuweka wigi si kutinda si kutindua nyusi, unakuja hapo unafanya mzuri. Mzuri utakuwa wewe, mzuri mamangu mimi. Pumbavu kabisa. Unashindana tu na urembo, leo wigi hili, leo rasta hizi. Uzuri hauishi, uzuri wa dukani. Mtu anazaliwa na natural na uzuri wake. Yaani zangu unanunua majini tu kuniloga. Alo mtu hapa sasa. Niambie pesa yangu kwa wapi? Sasa nikwambie kitu. Hapo utaishia kuchochea maharage tu. Utakaa hapa nyumbani, kazi watafanya wengine. Wewe nakupa mtaji mzuri kabisa ule milioni 15. Wewe kila siku unapata shilingi 20,000. Haikutoshi. Na bajeti ya kula nyumbani ipo. 600,000 hiyo. Ya matumizi yako tu ya kila siku. Wewe kile sinaongea na wewe. Unatania, si ndio? Au wanaume zako wamekupa nini sasa?
Sasa wewe kuanzia leo wewe hapa kazi yako itakuwa ni kuchochea maharage tu. Unajua maharage? Kazi yako kuchochea maharage, matumizi madogo madogo nitakupa kwa sababu ni muhimu. Utoki hapa. Na yule binti namrudisha dukani pale. Toka hapa kwenda. Pusi wewe. Mtoto unaifanya mzungu, mzungu utakuwa wewe. Mwanga kubangi nimaliza kwako. Mimi sikungu kwa masikini, sifo zakaya huko. Toka. Ni rasta kaa nyani. Kwenda.
Ehe, nimekumbuka kitu. Vipi lakini sikuoni dukani? Baba kanifukuza. Kivipi? Mbona sikuelewi?
Kanifukuza kutokana na tamaa zangu za kipesa.
Tamaa gani yani kivipi?
Unajua nini? Mimi na matumizi mengi kama unavyoniona shoga yangu. Nahitaji kuvaa, nahitaji kupendeza. Baba ananibania.
Sofia, rafiki yangu, naomba nikushauri kitu.
Okay.
Ila samahani kama nitakuwa nakukosea.
Okay, bila samahani.
Hivi unajua babako kapata pesa kwa njia ambayo haijulikani, njia ya kutatanisha. Na watu kama hao ushaonaga wanakuwaga anapata utajiri afu anatoweka, sijui umetowekaje. Kwa hiyo ndugu yangu, fanya upate cha kwako hapa mjini.
Sawa, sasa mimi naanzaje? Naanzia wapi?
Kwani mama yako yuko?
Mama yuko mikoani.
Mimi nakushauri nenda kwa mama mdogo upate ushauri babako. Chelewa chelewa utakutana na sio wako. Shoga yangu utaumbuka. He.
Pozi lipi sasa? Hivi.
Lolote huwa na kutaka kishamba.
Mtoto naye na tabu huyu.
Hey. Unapoza zamani zamani.
Tusubiri tuizitue na babako hizi.
Jamani, hapo umetoka vizuri kidogo.
Kweli?
Sio.
Basi usije ukampelekea babako.
Unamuonea hivyo. Eti sio kumpelekea babako. Si mwenyewe sema nasema chai mama.
Ulikuwa ina chaji?
Ina chai.
Na umeme umekata. Sijui itakuwaje.
Hata sielewi. Naendeleaje mama?
Salama, niambie.
Hapa tujambo.
Mbona ghafla umeenda juzi tu leo umerudi?
Wewe acha mama. Sijui nianze kukwambia vipi, yani sijui nianzie wapi.
Niambie tu, maanake ukiongea hivyo unaona kama vile umefanya visa huko.
Sio kama nafanya visa mama. Wewe acha, kama vile unaniambia tabia za baba. Baba roho yake iko hivi. Baba ana roho mbaya, sijapata kuona. Amekuwa na roho mbaya kiasi cha kwamba hata mimi 500 yake, yani kwake 500 mimi hataki baki kwangu. Akinituma dukani 500 hataki, japo ya soda pia hataki. Uza mimi mama, baba ana nyumba tatu.
Eh?
Ana nyumba tatu baba.
Nimefikia hayo.
Na magari. Lakini mama, cha kushangaza, baba ana watoto wengine, naona ana watoto wengine wa kiume. Azaza nje, ana watoto wa kiume kama wawili. Na yupo mmoja anamlea kaka kama.
Anamlea tu.
Mkaka tu ile kama kote wapi.
Makubwa kama.
Sasa huyo mkaka ndio anaomhusisha sasa hivi kila kitu, mkaka ndio yeye kama kipaumbele kuliko sisi watoto wake. Roho inaniuma mama.
Si nikwambie.
Roho inaniuma.
Baba yako ana mwanzo mwisho hana.
Kuna ile duka ndio kaniachia nifanye kazi. Lakini naona sielewi sasa hivi mwenyewe mnaenda vibaya vibaya hata sielewi. Hivi unavyoniona hivi mama. Pesa zangu mwenyewe najichanga. Mama inaniuma. Kwa nini mimi kwa kama sina thamani? Kwa nini kama si mwanae yani?
Nenda kujionea mwenyewe.
Kwa kweli mama.
Kabla ya kuondoka hapa mwanangu nikwambie, babako ana mwanzo mwisho hana.
Kweli mama nimejionea.
Yaani akimtuma mtoto dukani, acha 500. Ile 50. Basi maneno yatakayomtoka mwanamme kama mtoto sio wake.
Yaani mama, baba kuna maneno akiongea anakufuru. Anasema tumbo la maskini huzaa maskini siku zote. Kwa hiyo ina maana anasema hivi mimi ninavyoenda kule kama ameenda kujizalilisha tunaona. Eti sema mshazo kutumia tumia hela zenu ovyo ovyo huko, mtume hela baba unajua hapa ndo hivi hivi tu kama nilivyokuwa kwenu kijijini. Basi ananisema yani mpaka najisikia vibaya.
Amefikia hatua hiyo.
Tena mama.
Mimi tumbo langu ndio linatoa maskini.
Hivi ninavyokuambia kanifukuzisha hadi dukani. Dukani kanifukuza. Kaniambia nikae nyumbani nikiwa na shida nimuombe yeye, 500 nimuombe yeye. Kwa hiyo nikitaka kuvaa pia nimuombe yeye. Sasa maisha gani mama? Naumia sana. Yote yanatokana kwa ajili ya yule mtoto anayemlea, ndio anamchizisha.
Lakini mwanangu,
Niache. Na dukuduku naumia. Naumia. Baba ana roho mbaya mama.
sikiliza mwanangu, kuna msemo unaosema ukitaka kuvaa pete ya jongoo mpaka jongoo afe. Lakini kama jongoo hajakufa huwezi kuitia pete yake. Umenielewa? Mwanangu, akili kichwani mwako, wewe ushakuwa mkubwa.
Ndiyo mama.
Umenielewa vizuri? Unatakiwa ujiongeze kabla mambo hayajavurugika. Umenielewa?
Okay. Nimekuelewa mama.
Ukizubazubaa tu itakula kwako.
Ndugu yangu sikia. Lengo la kukuita hapa ni kuhusu baba yetu. Baba yetu bwana kauza nyumba ya bondeni na gari.
Baba kauza nyumba.
Baba kauza nyumba. Kwa hiyo ndio maana nimekuita hapa ili tuongee tuyapange. Lakini tunatumia ule chawa wake ule
Yupi?
Sangote.
Unamwamini Sangote?
Yeye tu Sangote ndio atamlea.
Simwamini hata kidogo.
Amwamini kwa kipindi hiki sio tuna shida.
Hata kama namchukia kwa sababu sitaki awe karibu yangu.
Na usimchukie kwa sababu tuna shida, usimchukie kwa sasa hivi. Tushapata mambo yetu ndio tutamchukia. Lakini kwa sasa hivi usimchukie.
Mimi namchukia.
Tumwamini. Sasa hivi yuko njiani anakuja sasa hivi.
Ina maana umempigia simu?
Yeah, anakuja sasa hivi. Yes. Ili tujadili jambo letu. Kwa sababu sisi wana familia na kama ndio kaka yako lazima unisikilize kama kaka yako. Sawa?
Sawa, ndio umeacha bila binti yako.
Tunaona mazingira yetu ni mazuri ndugu yangu. Baba pia tukiongea asikii, tunaongea ndugu wenyewe. Kwa hiyo kitu ambacho nitasema. Lakini sasa kuna mirathi ile tuta mahakamani, tutaandika mirathi yote ile kwa tumuue akiwa mzima. Ili akishashtuka tu basi.
Vizuri.
Tutakuwa tuna haki zote za nyumba, ya magari yaliyobakia. Sisi maskini bwana, sisi ndio watoto wake. Yule chawa nini yule?
Lakini kaka, naona kama si sawa kushirikisha.
Yeah. Hamna.
Kwa sababu mimi na wewe tu.
Ndio.
Ah, sawa, karibu ndugu yangu.
Poa, kama kawaida.
Ah, fresh.
Naona ya ametulia.
Mwanangu ile ile. Ah, mume wake ni pale.
Ndiyo. Sawa. Haya. Ah? Chafua meza.
Kama kawaida.
Au sio?
Agiza tu
Appointment sana.
Yeah.
Kwa hiyo mtanisamehe nichelewa.
Basi kwa shaka.
Sio.
Unajua kauza nyumba ile White House kule bondeni pamoja na ile gari.
Msubiri.
Sikia Sangote, utakuja muelewa. Tunafanya mchezo wa mpango wa baba chini chini. Na mpango huo ukiwemo na wewe. Na kumbuka nimekwambia sio ombi lazima.
Kumuoa.
Ndio. Nataka hati ya nyumba ya baba. Kila kitu chake, mali zake zote tupeleke mahakamani.
Hii ni game ambayo itakusaidia hata wewe. Sijui umenielewa?
Ya, kifupi mimi nimewaelewa na tuliyozungumza yote niwaahidi tu nitayafanyia kazi.
Sikia Sangote. Mpango huu tukifanikiwa, hatutokuacha hivi. Kumbuka mpango huu watu watatu. Mimi, wewe na Yusufu. Kumbuka maisha yako ulitoka nyuma. Maisha ni magumu, ulikuja mchafu, unanuka, hueleweki, babangu ndo kakuokoa. Lakini vile vile tukifanikiwa, sitokutupa mkono. Wote hatukutupi mkono. Unaonaje hapo? Natumai jibu langu litakuwa ndio, sio?
Kwa vitu ambavyo mmeviongea,
Yeah.
kama mpo serious, ipo radhi kuwaunga mkono, kwa sababu mzee wenu kitu ambacho amekifanya na anaendelea kuvifanya vitu vyake sijafurahia hata kidogo, kwa sababu ukiangalia nyinyi ndio watoto wake wa damu, nyinyi ndio mwenye haki wa kujua kila kitu ni nyinyi. Sasa mzee wenu anafanya vitu tu kienyeji yenyeji, jero yani ile 500 yenyewe mzee wako akiipata ni kama milioni.